Sifa.
Amina. Habari za Kilimanjaro?
Kwa kweli ninamshukuru Mungu sana.
Ehe.
Kilimanjaro tunaendelea vizuri, tunalibariki jina la Bwana kwa kweli.
Amen. Watu wangependa kujua majina yako, unaitwa nani?
Kwa majina yangu mimi ninaitwa Mchungaji Jonas Mbura Mtaita.
Aha. Ndio.
Ninapenda kusema nimeokoka, ninampenda Yesu.
Sawa sawa. Pale Moshi Kilimanjaro, watu wakikutaka wanakupata wapi?
Pale Moshi watu wakinitafuta, wakinihitaji, mimi ninapatikana wilaya ya Mwanga, kata ya Kileo, kijiji cha Kileo, kitongoji cha Kwamlakibii, ndipo mahali ninapopatikana.
Mwanga. Okay. Mwanga inapakana na wilaya gani?
Mwanga inapakana na wilaya ya Moshi vijijini kwa upande wa kaskazini, lakini kwa upande wa kusini pia inapakana na wilaya ya Same, lakini kwa upande mwingine kidogo inapakana na Manyara kwa sehemu ndogo kidogo.
Aha. Okay. Sawa, tunaona migomba mingi hapa, uko wapi?
Hapa kabla sijafika hapo, pia wilaya yetu ya Mwanga inapakana na Kenya, eneo la Taita Taveta.
Ah.
Kwa hiyo pale hatua chache tu unaingia nchi jirani ya Kenya. Lakini kwa hapa sasa, ili niweze kujibu swali lako, hapa niko mkoa wa Bukoba,
Kagera hiyo.
Kagera hiyo. Niko Bukoba, Kagera hapa, eneo linaloitwa Kanyangereko.
Kanyangereko.
Yes.
Na uwepo wako katika mkoa wa Kagera, je, ndipo ulipoanzia ama ulikuwa sehemu nyingine?
Tulianzia wilaya ya Karagwe.
Okay.
Tulikuwa kule wiki nzima kwenye huduma ya kimisheni. Leo ndio tumefika hapa siku ya kwanza.
Okay. Unaonaje mazingira ya huku?
Kwa kweli mazingira ya huku ni tofauti kidogo na Kilimanjaro. Ni eneo ambalo lina hali ya ubaridi kiasi, sio baridi nyingi, lakini sio joto sana. Hali ya hewa kidogo naweza kuifananisha kiasi fulani na Arusha kwa sehemu.
Okay. Haya, naomba utuambie kwamba kuwepo kwako hapa nini ambacho kimekufanya uwepo huku?
Okay. Ambacho kimenifanya mimi niwepo huku kanda ya Ziwa, tuna ziara ya kanisa letu zuri safi la Calvary Prayer Church. Tuna ziara ya viongozi wa ngazi za juu, kamati kuu kwenye umisheni. Kwa hiyo tuko na ziara ya umisheni kutembelea makanisa yetu yaliyoko kanda ya Ziwa. Ndio maana tukawa kule Karagwe, tembea vijiji. Kwa kweli tumeenjoy sana kwa kazi ya Mungu. Sasa tumefika eneo hili, sasa ziara yetu tena itaendelea kesho.
Okay. Kwa hiyo mko kiumisheni zaidi.
Tupo kiumisheni zaidi. Yes.
Na vipi katika mzunguko wako kule Karagwe, nini ambacho umejifunza kwa watu wa kule?
Kwanza Karagwe nimejifunza watu wanaompenda Mungu. Yes. Watu wanaompenda Mungu cha kwanza. Lakini nimeona watu ambao kule kumpenda Mungu kwao wanajitoa. Wanajitoa, yani upendo wa kumpenda Mungu unaoonyesha kwa matendo, sio kusema, kwa matendo. Watu ambao wakiingia kwenye sifa wanamaanisha.
Okay.
Watu ambao wakienda kwenye injili wanamaanisha, yani kwa kweli wanafanya kwa moyo wote.
Wanasifu kweli. Kwa sababu tumekuwa wote kwenye hii ziara, nimeona umbali wa makanisa na nikaangalia kule mjini kuna baadhi ya makanisa ambayo yanatoa usafiri bure kutoa washirika mahali fulani kupeleka kanisani kwao, lakini katika eneo la huku vijijini kuna mahali tulifika tukaona watu wanatoka mbali, wanatembea kwa mguu, wanaenda kuabudu. Sasa hebu tuambie kwamba je, hapa kwa hawa wa mjini ambao wanasafirisha washirika bure kwenda kanisani na kurudi, na hawa huku kijijini ambao wanatoka umbali mrefu kwenda kuabudu na kurudi, Wewe unafikiri kwamba ipoje hii katika hali ya kumpenda Mungu?
Asante. Hiyo ndio sasa ile nilisema kwamba hawa watu wanampenda Mungu si kwa kusema, ni wanaonyesha kwa matendo. Maana mtu anatembea masaa mawili anaenda kanisani. Sasa sisi ndio sasa hapo kwenye kumpenda Mungu kwa matendo, sasa hapo ndio inakuwa na tofauti na mjini. Kwamba mjini wao kama huna gari hawataenda.
Hawataenda.
Unaona sasa? Yuko tayari akae nyumbani kwa sababu tu amekosa usafiri.
Amekosa usafiri.
Na unaweza ukaona sehemu anayokwenda ni umbali wa dakika 20 au nusu saa ndio anatakiwa aende, lakini kwa sababu tu ya usafiri hataenda, au kama hana pikipiki Hawezi kwenda.
hawezi kwenda.
Kwa hiyo nimeona tofauti kubwa ya watu wa huku na watu wa mjini. Watu wa mjini kwa kweli tunaweza tukajifunza kitu kwamba inawezekana tukawa tumeshuka sana kwa habari za kumpenda Mungu.
Kiroho. Habari ya kiroho.
Yaani tumeingiza niseme tumeingiza sasa ile hali ya mimi siwezi, yani siwezi mimi nitembee na miguu kwa, yani hatujampa Mungu ile kitu ile Biblia inasema Mungu kwanza, tafuteni kwanza ufalme. Kwa hiyo sisi tumeona kwamba bila usafiri nikachukuliwa na gari au pikipiki, alafu tukahalalisha kwamba si dhambi. Hata Mungu anajua kwamba nimekosa usafiri, kitu ambacho watu wenzetu wa vijijini kwao hiyo haipo.
Katika kutembea kwangu mimi, hii ni mara yangu kama ya pili kuona watu wanasifu kwa lugha yao. Niliona Wamasai, lakini na hapa nikaona kuna kanisa fulani wanasifu kwa lugha na wanaimba vizuri tu, wanasema hawachapii. Je, hii wewe ulionaonaje kwenye ibada ya sifa ambapo walikuwa wanasifu Kihaya?
Amen. Kwa kweli hii, kwa sababu hata mimi sijaiona maeneo yetu kule ya Kilimanjaro. Kwa sababu mimi nimezaliwa Kilimanjaro, wilaya ya Same kule, lakini kukua kwangu kote nimekulia Ngorongoro kwa Wamasai. Kwa hiyo nimeona, yani nimefananisha sasa Wamasai na hawa sasa. Lakini kitu nilichokiona ni ile kusifu kwa moyo. Yaani wanasifu mpaka hata wewe mwenyewe hujui lugha yao, lakini unaona kwamba hapa upako upo, kuna mafuta Unaenda na kwa sababu, yani si kwa sababu nasikia kinachoimbwa wala sijui zile step za kucheza, lakini hapa hiki kinachoimbwa hapa unaweza kuakisi uwepo wa Roho Mtakatifu.
Unaenda tu na wewe. Amina. Hili ni kanisa la Calvary Prayer Church ambalo mwasisi wake ni Mzee Marco Rafael Shafuri. Unafikiri kwamba askofu mstaafu Marco Rafael Shafuri anapoendelea kuiona hii kazi aliyoianzisha inaenda hivi na ametuma vijana wanafanya kitu, unafikiri kwamba moyo wake unakuwa katika hali gani?
Asante. Ni kweli hata ingekuwa ni mimi, mtu anapozaa watoto wake angependa aone wajukuu, ikiwezekana hata vitukuu. Hapa naweza kusema kwamba tuchukulie tu baba ambaye amezungukwa na vijukuu vyake, akazungukwa na vitukuu, huyu anasema hili, huyu anasema hili, wakiwa wanafurahi. Tuchukulie mtu kama huyo, ndivyo ninavyoweza kusema kwamba mzee wetu mwasisi wa kanisa hili la zuri la CPC ndivyo anavyojisikia. Hata leo amekuja, leo tuko naye, hatukuwa naye kule, lakini leo amekuja tuko naye. Unaweza ukamuona tu furaha ile hali alionayo na uso na akiwaona na akisikia yale mambo ambayo mmeyafanya kule, kwa kweli niliona anabarikiwa.
na nuru ya furaha.
Kwa hiyo ni kweli kwamba ni kama ana Mungu amemfuta jasho.
Amina. Tunapoenda kumalizia mahojiano yetu haya, unafikiri kwamba kwa kanisa la Calvary Prayer ambalo linahubiri injili ya kweli, unafikiri kwamba kuna haja ya kuongeza watumishi wa Mungu kuja huku kwa ajili ya kuleta uamsho zaidi, au unafikiri kitu gani ambacho kinaweza kikafanyika ili hili wingu ambalo tunaliona lisi Isipotee kwenye watumishi ambao wanajiita manabii na mitume ambao wanauza neema ya Mungu.
Asante. Kwanza ni kushukuru kwa kusema hili kwamba Calvary inayohubiri injili ya kweli. Kuna haja sana ya sisi wa Calvary kutengeneza watumishi. Lakini kabla hakujaharibika tuhakikishe tumeweka mizizi. Kwa hiyo hata imani potofu zikija za kuuza maziwa, za kuuza keki, za kuuza mandazi, ya kuuza mpaka kalamu, wakute tayari watu ambao wamekomaa kiimani.
Kiimani.
Maana Biblia inasema imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo.
Na Kristo.
Na imani ni kutarajia, imani ni kuwa na uhakika wa mambo yatarajiwayo.
Yes.
Kwa hiyo hatuendi pia, Biblia inasema hatuendi kwa kuona, tunaenda kwa imani wala sio kwa kuona.
Yeah. Kwa kuona.
Kwa hivyo mtu akiniambia Yesu anaponya, sio mpaka anilishe ndizi ili ile ndizi iwe sababu ya kuniponya. Mimi natakiwa kuamini kile alichokisema. Kile alichokisema kwamba mimi nikikuombea kwa jina la Yesu unapona. Kwa hiyo natakiwa mimi kuamini. Kwa hiyo mimi nasihi kanisa la Calvary zuri liweze kufanya jitihada, litengeneze watumishi na liweze kuwatawanya kwenye eneo lote la kanda ya Ziwa, lakini waweze kuwekeza zaidi mafundisho ili zile imani potofu zinapokuja zikute tayari watu wameshaelewa, wamekaa vizuri sana.
Mafundisho mazuri. Okay. Sawa sawa. Basi kwa watazamaji wa channel ya Bishop Kamanda Stefano ambao wanakutazama duniani, kuna ambao wameokoka na ambao hawajaokoka, unawaambiaje neno lako la mwisho watazamaji wetu ambao wanatufuatilia kwenye chaneli yetu?
Asante. Labda niseme tu hivi kwamba hizi ni nyakati za mwisho. Hilo ndio naloweza kusema, karibu Yesu anarudi. Sasa kama karibu Yesu anarudi, kuna ishara ambazo Yesu alizisema. Mtakapoziona hizo ishara, sasa jueni ya kwamba Yesu yu karibu mlangoni. Sasa hizi zitufanye tuwe tayari. Wewe uliyeokoka, endelea kujitakasa, endelea kuwa mtakatifu. Lakini wewe ambaye hujaokoka, nikusihi sana, kimbia. Yaani sasa sio tena ile ya kuambia njoo, kimbia. Nataka tu niseme na kwa hilo, kimbia, yaani chukua spidi. Lakini na wewe ambaye umeokoka, hakikisha unatunza utakatifu. Biblia inasema kwamba kwenye kile kitabu cha Mathayo, ukisoma pale mlango wa kwanza, ukienda kule chini, anasema kwamba uwapo aliyomwapia Ibrahim baba yetu kwamba atatujalia sisi tuokoke mikononi mwa adui zetu, ili tupate kumwabudu Mungu katika utakatifu na haki siku zetu zote. Kwa hiyo ni si tu tumwabudu Mungu katika utakatifu na haki katika nyakati hizi.
Asante sana mtumishi wa Mungu.
Amen.
Mungu akubariki sana.
Amen.
Mpenzi mtazamaji wa channel ya Bishop Kamanda Stefano, huyu ni mtumishi wa Mungu Pastor Jonas Mbura Mtaita, yuko kanisa la pale Kileo Mwanga, na kwa mawasiliano zaidi namba zake zitapita hapo chini, utawasiliana naye. Anafanya huduma za maombezi. Kanisa lake liko barabarani kabisa kabisa kabisa. Kwa hiyo ukiwa wilaya ya Mwanga huko na una drive gari yako unatamani kupata huduma, mpigie simu na utapata hiyo huduma kwa haraka. Mungu akubariki, nikutakie utazamaji wa chaneli yetu. Asante sana.
Amen.